Kama ambavyo mnakumbuka wakati Yesu akiwa duniani anaenda Yerusalemu, mlijaribu kumnyamazisha Yesu, mkimwambia Yesu anyamazishe wanafunzi wako asipige kelele. Yesu akawaambia, hakika nawaambieni, hawa wakinyamaza, hata mawe yatapiga kelele, hata mawe yataimba, hata ndege watasifu, hata wanyama watasifu ya kwamba hakika wewe ndiye Mungu. Ndiyo maana katika nafasi yoyote uliyopo, iwe ni ukurugenzi, iwe ni ubunge, iwe ni uwaziri, lazima uhakikishe katika hiyo nafasi unahubiri habari za Yesu, unahakikisha unampeleka Yesu kwenye maofisi, unampeleka Yesu kwenye wizara, unampeleka Yesu bungeni. Na kama utanyamaza, ndipo Mungu ataamua kuwachukua watu wengine na kuwaweka kwenye hiyo nafasi watakaomsifu, watakaomtukuza. Hii injili tunayoihubiri sasa hivi, huu wokovu tunaohubiri sasa hivi, wameuleta watu ambao kwa hakika huwezi kuwategemea, kwa kuwatazama huwezi kuwadhania. Miaka 1900 na kitu kama na tano, Charles Fox alikuwa na chuo cha kufundisha injili, cha kufundisha neno la Mungu kule Marekani, na wazungu wengi sana walienda pale wakajiunga ili wasome neno la Mungu, ili wamjue Mungu. Na kipindi kile kulikuwa na ubaguzi mkubwa. Akaenda mtu mmoja ambaye alikuwa ni Mwafrika kutokea kule Amerika ya Kusini, mtoto wa mkulima wa miwa tu, ameng'atwa na ndui, hata haeleweki, nguo zake za kawaida, maisha yake ni ya kawaida. Akaenda kuomba kujiunga kwenye kile chuo. Charles Fox akamwambia, kwa sababu tunafundisha neno la Mungu tutakuruhusu usome, lakini ingekuwa tunafundisha mambo mengine tusingekuruhusu usome, kwa sababu ni kama vile hiki chuo ni kwa ajili ya kufundisha watu weupe na sio kwa ajili ya watu weusi, lakini kwa sababu ni habari za Mungu tutakuruhusu usome kwa sharti moja: hautakaa darasani kama wengine, wewe utakaa nje. Wakati wazungu wanasoma hapo darasani, yeye anasoma yuko nje. Sasa cha ajabu, Mungu akawaacha wale wazungu waliokuwa wanasomea darasani.